Unajua kwenye mji ikitolewa zawadi, kuna kundi la watu huwafikiria watu kutokana na zawadi yao. Mfano, ikatangazwa mtu tunataka nani bingwa wa kula katika mji wa Tabora, lazima kuna watu wanawajua watu wao, watasema fulani kwa kula kifaa, mfateni fulani jamani kwa kula chombo. Au nataka mashindano ya kuvuta bangi, nani avuta bangi sana Tabora, watajua fulani kwa bangi kiboko, maana hata misokoto 6 anavuta peke yake, alafu yuko kawaida tu. Na bangi mtihani. Bangi kama unajifunza inaweza kukutia madharani makubwa. Yuko mtu mmoja alikuwa anatembea huku anainama, akivuta bangi tu anainama, akivuta bangi tu akitembea anainama. Sasa siku moja wakamuuliza watu wakati yuko stompu ziko juu, we mbona ukitembea huwa unainama mchana? Asema oya, naona nguzo za umeme zitanipiga shoti. Yaani zile waya za umeme yeye anaziona ziko karibu sana, akitembea anazipiga shoti. Kwa hiyo anatembea kwa kuinama. Bangi sio kitu cha maana. Vijana wetu Mwenyezi Mungu awalinde na bangi. Kuna mtu mmoja alivuta bangi, aliambiwa kijiweni, vuta bangi lakini kavutie chumbani. Na yeye akasema mimi bangi ngoja nikaianzie ndani. So unajua ile extended families, nyumba za kifamilia hizi. Kachukua bangi zake, wadogo zake wameenda shule asubuhi, kapuliza, yuko kitandani chumbani, kaipuliza kweli kweli. Kamaliza kuipuliza, ikapanda stomp kichwani. Anaona kitanda kinazunguka. Yaani ule mzunguko wa kitanda alikuwa anaona kaa pia upanga boi. Alafu akiangalia chini anaona kama iko kilomita 20 juu. Yaani pale kitandani anaona chini kama kilomita 20. Hata kuteremsha mguu hawezi. Akaanza kupiga kelele, mama, mama, nini? Fungua mlango anamkuta kaka kitandani. Una nini leo? Anasema niwekeni ngazi, siwezi kushuka. Eti yuko kitandani awekewe ngazi. Bangi mbaya. Bangi. Bangi shikamoo sana bangi.